Asante. Habari yako?
Salama. Nikusaidie nini?
Mimi sihitaji chochote katika hili duka. Alafu wewe ni kijana mgeni eh?
Uhitaji chochote katika hili duka. Wewe ni kijana mgeni. Sijakuelewa.
Okay, sawa. Mimi ni mke wa mmiliki wa hili duka.
Oh. Kumbe wewe ni mke wa J Master?
We kijana, hauna adabu eh? Kwa hiyo J Master amekwambia hili duka ni la kwake au? Namaanisha mimi ni mke wa mmiliki wa hili duka ambaye ni baba yake na J Master.
Umesema baba yake J Master?
Ndiyo.
Lakini sawa. Nilisema vile kwa sababu J Master ndio alinikabidhi hili duka. Nisamehe.
Basi sawa. Mimi nimefuata hesabu ya wiki.
Sawa. Ila nasikitika kukwambia kwamba sitoweza kukupa hiyo hesabu ya wiki kwa sababu hesabu zote huwa nampa J Master mwenyewe. Na akijaribika kitu, kwa sababu wewe si umesema ni mama yake. Kwa hiyo hata nikimkabidhi mwanao nahisi itafika tu na atakukabidhi wewe.
Kwa hiyo huyo J Master amekwambia duka ni la kwake mpaka mimi mama yake nishindwe kuchukua hesabu ya wiki?
Umenielewa vibaya dada yangu. Mimi nafuata maelekezo niliyopewa, na ndio maana nikakwambia kama ni mtoto wako nikimkabidhi yeye atakufikishia tu, wala usijali.
Kufuri limefunga wengi katika dunia na vingi vitimbi. Oh, kufuri.
Baba, kiukweli kwa sasa napitia changamoto nyingi sana. Mimi na imani huu ulikuwa sio muda sahihi wa kunikabidhi mimi hizi mali. Umenipa mzigo wa miba baba yangu. Unanichoma kila wakati. Na isitoshe, juzi tu hapa nimetoka kusikia kwa masikio yangu mama akiwa anakulaumu juu ya kunikabidhi mimi hizi mali. Kiukweli naomba hili swala lifike tamati. Mkabidhi tu yeye hizi mali ili mradi wewe uweze kuwa na amani na mimi niweze kuwa na amani. Na hiyo itapelekea wewe kupona haraka, kwa sababu haya maneno maneno hayatatokea tena. Kuna vitu vingi sana vinaendelea katika hii nyumba, mimi naviona, ila ni Mungu tu mwenyewe anaweza kunisimamia katika kila hatua ambayo nipo nayo.
Juma mwanangu. Mimi ni mtu mkubwa na akili zangu timamu. Na kukuteua wewe sio kwamba nimefanya makosa. Umenielewa? Ninachokiamua mimi ndio hichi ambacho nilichokiamua. Sawa? Hata nikifa leo, wewe ndio mlisi wa mali zangu ambayo utajuana na ndugu zako. Sawa? Hata hivyo leo upitie hesabu za maduka yote. Sawa? Mimi sina sababu tena ya kusikia sijui hizi. Mimi nifanye maamuzi mimi kama mzazi. Na nakujua wewe una akili timamu na ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Sawa? Sawa. Habari za mama, sio habari za nani, niachie mimi. Tumemaliza.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Sawa. Haya, tumemaliza.
Yaani kaka, huwezi kuamini. Nimechanganyikiwa kabisa.
Yaani yule J Master ananichanganya. Kila mipango ninayopanga anaingilia kati.
Sister, yaani wewe umechanganyikiwa baada ya Jay kutokufanikiwa chakula ulichoweka sumu wewe kula. Sumu.
Hapana. Leo nimezunguka katika biashara zote za yule mzee. Lakini nimeshindwa kuchukua hesabu ya wiki kwa sababu wale wafanyakazi hawawezi kutoa ile hesabu mpaka Jay awepo.
Wewe upati shida. Alafu kuna mpango mimi nimeutengeneza ambao wewe ufahamu.
Mpango gani?
Nisikilize. Mimi kuna mchongo nimeuandaa. Unanielewa eh? Kuna watu nimewaagiza wakamkabe Jay kipindi anapotoka kukusanya zile pesa. Unaelewa vizuri? Watakapomkaba zile pesa zinakuja kwa mimi. Unaelewa vizuri? Zitakapokuja kwangu mimi tutajua tunafanyaje.
Hivyo kaka una akili kweli? Sasa hizo pesa zote ukichukua wewe si nyumbani tutakula nini?
Nisikilize sister. Lengo la mimi kufanya hivyo ni kuvunja uaminifu kwa J Master na mzee wake, kwa sababu yeye atakapokabwa mzee hatomwamini tena. Tunavunja uaminifu. Na wewe inabidi umlalamikie utakavyoona hivyo. Unanielewa vizuri? Kwamba hivi na hivi huyu ni mtoto hivi. Unanielewa vizuri eh? Ndio kitu ambacho mimi nataka nikitengeneze. Unanielewa vizuri? Hitimisho mzee hatomwamini tena Jay, atakuamini wewe.
Hapo umesema. Yaani nilikuwa hata sina hilo wazo kaka yangu. Yaani umefikiria mbali, kumbe nawe una akili kaka eh?
Ndio hivyo.
Yaani hapo umenifurahisha mwanangu. Haya sasa hizo pesa zikija kwako wewe itakuwaje? Maana itakuja kwako kote wewe, mimi nitapata nini?
Wewe lazima tu utafaidika kwa sababu 50% ya kwao, 50% ya kwetu sisi.
Da! Sema umesema kweli mwanangu, mimi sijafikiria kabisa hilo wazo.
Wengi wamejawa tamaa kwenye hii dunia, wanathamini pesa, mali, wanasahau utu binadamu, imetawala vita.
Beta, hapa ndo nyumbani kwa mganga.
Oh. Sawa, kama ni hapa basi kagonge ili tukutane naye.
Juanume, niwasaidie nini?
Afadhali hata nilivyokuona mganga. Huyu unayemwona hapa ni mpenzi wangu. Nadhani unanikumbuka mganga. Mimi ni yule binti niliyekuja kutaka kurudisha mali za ndugu yangu alizokabidhiwa na marehemu baba. Eti kisa yeye ni mtoto wa ndani ya ndoa, mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. Ndo kakabidhiwa zile mali. Alafu kitu kingine, ulisema mimi niweze kuwa karibu na ndugu yangu. Lakini kwa kuwa mimi na ndugu yangu hatuko sawa, nikabidi nimtumie mpenzi wangu. Na kwa sasa swala limeshakamilika, mpenzi wangu yuko karibu na ndugu yangu. Nikaona nije kwako kukufikishia taarifa ili nijue tunaanzia wapi mtaalamu.
Machili. Vizuri. Kama mmelifanikisha hivyo ni jambo jema. Karibuni, nielekeze nini cha kufanya.
Oi, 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 Mnyamwezi.
Ah, vipi mwana msana?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Naona umepoa mzee.
Da, wewe acha tu ndugu yangu, tupo tunahangaika hangaika na biashara yetu.
Ah, sio mbaya. Ndo changamoto zenyewe hizi. Bibi, kuna mpya gani hapa ndugu yangu?
Ah, ndio hivyo ndugu yangu. Pole na majukumu lakini.
Ah, tushapoa. Kuna ripoti gani hapa?
Ah, hapa ripoti iliyokuwepo bwana, kuna dada mmoja alikuja hapa.
Ndio.
Na ni kama makamu yake kama miaka 22 au 23. Lakini kitu ambacho kimenishangaza, alijitambulisha kama ni mama yako wewe. Nikiangalia umri wake na umri wako We ni mkubwa, alafu amejitambulisha kuwa ni mama yako.
Ya, ni kweli. Yule ni mama yangu. Ni mke halali wa babangu mzazi. Kuna kitu gani kikubwa ambacho amekifuata hapa?
Kwanza ndugu yangu nikupe pole sana kwa sababu najua changamoto za kuwa na mama ambaye umemzidi umri. Pole sana ndugu yangu.
Ushapoa.
Lakini kitu kikubwa ambacho kimemleta hapa, alikuwa anasema anahitaji hesabu ya wiki. Lakini mimi sikumpatia. Nikamwambia kwamba J Master ndo huwa anachukua hesabu ya wiki hapa. Na kwa sababu umesema ni mwanao, atakapochukua yeye atakufikishia.
Asante sana ndugu yangu. Unajua leo umefanya kitu kikubwa sana. Ndugu yangu, hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mimi naipitia katika familia yangu. Unajua bi mkubwa anatamani sana kushika hii nafasi ambayo mimi nimepatiwa na baba. Na ndio maana kuna vitu vingi sana vinatokea hapa kati. Ila tu sikuwahi kupata muda mzuri na nafasi ya kukaa na wewe kuweza kukuelezea hili jambo kwa undani zaidi.
Kaka, narudia tena kukwambia pole, pole sana ndugu yangu. Lakini nitatafuta muda, tutakaa chini, tutayazungumza na nitakushauri nini ufanye.
Basi poa ndugu yangu. Hebu nigee kwa kiasi maana ushanichanganya kabisa.
Basi sawa bosi, hamna shida.
Poa, haina noma kaka.
Haya.
Nurat, ina maana umeona nyumbani haitoshi, unaamua kunifuata mpaka huku mitaani.
Je, Master, hapa sijaja kuongea na wewe. Hapa nimekuja kukupa taarifa. Hii njia sio salama kwako. Ni vyema ungebadilisha njia ya kupita.
Sasa naanzaje kuto kupita hii njia wakati njia hii ndio inanifanya mimi niweze kufika nyumbani?
Sawa, unaweza kuendelea kupita na hii njia, ila naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba niingie katika mwili wako ili changamoto yote inaweza kukukuta niweze kukabiliana nayo.
Uingie ndani ya mwili wangu kivipi yani? Sijakuelewa bado.
Oa. Naona wanamvua kibao mwana. Sikia. Toa kila kitu kilichoko mfukoni hapa.
Wewe Steve, hatujaja kuzamini hapo. Wenye fanya haraka tujichenge. Maana anachelewesha chelewesha mtoto mzuri wenyewe hapa.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho?
Oya. Sisi hatuongei sana mwanao. Hatuna kipara wala rasta.
Sitoi kitu chochote kilichokuwa mfukoni kwangu kwa sababu hii ni amana yangu mimi na sio ya kwenu.
Oya Steve, hapa yenyewe hatujaja kuuza meno, changamka tusebenze tujichenge hapo wenyewe.
Funga wengi katika dunia na vingi vitimbi, oh, kufuri